Ndio jinsi ambavyo nilikwambia, jinsi ambavyo kuunda sijui database ya kwenye garage yako, workshop, nini na nini, ya kujua wateja wapi ambao uko nao na wadai ngapi, gari zao pamoja na picha zao, sijui kila gari linapokuja hivi, either unajaza jina la mwenye gari au number plate ya huyo gari au number plate ya gari, then inakuletea maelekezo yote. Mara unataka kutengeneza invoice, mara unataka kutengeneza quotation, mara kutengeneza receipt, mara hizi vurugu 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 zote zote, sio lazima uende mbinguni, sijui unamwambia mtu akusaidie. Hii interface ambayo tuitengeneza ni simple mno nigga, you know, that's if you want, kama unataka, you know, it's up to you nigga. You know, nilikwambia hapo ujanja tu, hakuna sijui uumize kichwa. Hizi vitu tunatumia software za kawaida ambayo unayo kwenye simu, ile kwenye simu, lakini sisi tunabadilisha tu bla bla hizi, lakini kwa fuck things are easy na wewe. Hizo tumia software ya kawaida hizi hizi ambazo jinsi ambavyo unaona. So siku hizi uone kama vitu vizito. The fuck nigga, if you this kana kuwa hivi simple namna hii namna hii na hii, you know, hii weka picha, ina maana unaweka picha yako hapa kwa sababu hii picha ambayo utaweka hapa nitakuja kama kuunda invoice, quotation hii, sijui nini hizo, kila kwenye kila kitu ni picha, yaani inamaanisha picha, logo ya kampuni yako, ya garage yako, sijui kofia bidet nini na nini, you know, picha unaiweka hapo, you know, fuck nigga, these things tunakuweka simple, sema tu unachanga na utani, ndio maana unadhani kama simple nigga, you know, like for example, kuna kama hizi customer kama mteja akija hivi, okay, mteja amekuja, nani amekuja, Trump nini na nini, unajaza sijui nini nini, papa details zake zote, anatokea wapi, what the fuck nigga, what I'm talking about nigga, unajaza details zake hadi na picha gari yake. Maana ukijaza, ukiwa na wateja wengi hapa hapa, mfano tu, kwa sababu nimeweka tu hapo wadogo hivi just kwa mfano tu. Kwa mfano mteja akija hapa hivi, the list goes down, but then hapa nimeweka tu mfano tu hizi wawili watatu, Pierre Kaguta nani. Sasa ina maana gari ikija, either unaweka mwenye gari au unajaza number plate ya gari, you know. Sasa ina maana ukijaza number plate, kwa mfano Kenyatta sijui nini, itakuleta details za hiyo gari pamoja na picha yake, mara model sijui ni Subaru sijui ni nini, ni size, yani MOT ni means of transport, hizi bla bla zile za Remera, zile Kigali za Remera zile, sijui gari inatakiwa baada ya muda fulani, hizi MOT date bla bla itaisha muda gani, hizo gurugu zote, mafuta gani na nini, hizo ambao watakujaza, you know. Hapa unajaza sijui last date visit, yani alikuja muda gani kwenye workshop kufanya kitu gani, nani aligusa, mileage ilikuwa kilomita, we fuck nigga, you know what I'm talking about, you know, fundi gani ambao aligusa, Odinga nani na nani, hadi picha ya nini na nini na nini na nini, kila kitu, you know, nigga, this thing is simple na wewe. Na maana ukiwa na wateja wengi hapa wanakuja wateja, kwa sababu nitumiza mfano tu chap chap ili ni kuonyeshe tu chap, lakini niko nao itakuwa refu hadi huku chini kudadeki, you know, so you don't have to think about this. Sasa hizi sijui upcoming nini na nini, unajua, like for example, unaweza kuwa maybe mtu ameleta gari yake, bana, hii tunaweka hii span, tunaweka span au hii kitu, lakini baada ya wiki moja badilisha, au baada ya mwezi badilisha. Ina maana huku wewe unaweza kujaza huko sema okay, hii gari fulani ya Kaguta ya Museveni, ina maana ikifika muda fulani message inatokea hivi nakwambia, hao wenye gari wapigie simu, either inatumiwa email au ina message moja kwa moja, ama wewe unapata message hapa na wateja lazima unawapigia simu bana, tunakukumbusha ulete sijui, fuck, you know what I'm talking about nigga, you know, moja respect hizi video tushatengeneza ile video ndefu, I'm just briefing up for you wagwan, you know, you understand nigga, you know. Sasa okay, amekuja nini, nataka kutengeneza invoice, maybe nataka kumuundia invoice, fuck invoice invoice sijui nini, unajua invoice, you know, invoice hii kuweka picha yako ina maana kuna ile picha itatokea hivi hivi. So kwa unaunda invoice, unakuja unamjazia sijui nani nini, unamdai ngapi, unaingiza tu jina lake au namba ya gari, sijui kazi gani ambayo umefanya nini, je, amelipa cash, amelipa check, au amelipa nini na nini na nini. Yani hicho invoice kinakuwa kimekaa hivi like this, you know, kama utani utani, it's up to you to make sense of what nonsense I'm showing you nigga, you know. So itakuwa imekaa hivi hivi, invoice nini, kila kitu blah, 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 you know, picha imekaa hivi, the fuck the way you look at thing like this, tarehe nani kama Uhuru amelipa ngapi, hata akija kulipa, ina maana akilipa lazima umpatie receipt, amelipa ngapi, na huku chini utajua bado anadaiwa ngapi. Hii jina la kampuni yako, hizi bla bla, nitakuonyesha jinsi ambavyo unaibadilisha huko, sijui African bla bla, hizi nini, Hii picha yako fuck, unajua ninachomaanisha, jinsi ambayo hii picha itakuonyesha kule na ubadilishe jinsi ambayo tumeona mwanzo. Sasa hizi jina la kampuni sijui nini itakuonyesha huko mbele mbele, but invoice itakuwa imekaa hivi na nini, pamoja na kama amelipa kidogo, kama unamdai 30 lakini kama mdai 40 lakini amelipa 30, maana kina na balance itakuonyesha, na huku bei itakuonyesha maana huyo mtu anadaiwa pesa kadhaa. Sasa huku hii setup ndio huko ambao unajazia sijui jina la kampuni yako, sijui African nini, jinsi ambayo inakuja unajazia hapa sijui African blah blah nini, kampuni yako sijui unapatikana wapi. Fuck nigga, you know what I'm talking about, namba za simu nini. Kama like for example, unajua kwa mfano unaona import, yani maneno ambayo yanatokea pale kwenye invoice nini, hivi vyote unaweza kubadilisha uweke tunachotaka. VAT hiyo unaweza kujaza sijui 20%, sijui 100 million percent, jinsi ambavyo unataka. Hii unaweza hata hapo unaweza kupima vile unafuta, unaweka TIN number yako, VAT, ile VAT kudade hii kama cash, na huku chini currency, maybe Kenya shilling, maybe Sudan pound, maybe mafaranga yote unabadilisha onekano ya kwacha nini. Nigga, everything una set up mwenyewe kudade, everything una set up mwenyewe, tufanye hivi na hivi, everything una set up mwenyewe. Sasa okay, unapokuja huku parts, unaweza kuwa maybe hapo kwenye garage yako unauza viparts sijui nini, kwa mfano parts inaweza kuwa parts au nigga, kwa mfano kama una invoice huku, kama maybe unaweza kuwa maybe content, unaweza kuwa maybe umemuuzia spare, unajaza tu neno maybe, kwa mfano unaweza service, ina maana mtu akifanya service bei inajileta yenyewe, uko na set bei ya hiyo kiti service. I mean, fuck, you know, sasa hii database unaweza kuweka nani ambayo inaweza kuwa na access email yake nani na nini, unasajili, unawaingiza humu ndani. Hii tumetumia software ya kawaida ili isikutishe tishe. You know, sasa hizi reports kwa kujua maybe kuna wateja wangapi, mara wangapi wamekuja tangu tarehe fulani, wengine ambao wanadaiwa ngapi, kwenye workshop kuna gari ngapi. Yaani nigga, hizi vitu vya kawaida kawaida, umefanya mauzo ngapi, sijui nini na nani na nini, manga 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 manga. Unakuwa unajaza jaza, just look at the thing the way it is nigga, you know. Nini sijui nini sijui. Sasa hii quotation, unajua quotation, mtu akitaka quotation unaweza kumuundia quotation, bana nataka quotation hii sijui nini, vyote unaunda humo, hamna haja sijui uende tutakufundisha nini na nini na nini. Nigga, unajua I'm being quick and nini, hii kuna video ndefu ambayo tunaeleza everything, but this I'm just being brief ili ujue ni aje na aje quotation itaka namna fulani, you know. Sasa unapokuja huku juu, kuja kwenye interface ya juu, mara work view work done history. Sasa ukibonyeza hapa inakuonyesha gari zote ambao umefanya baada ya muda fulani au muda fulani, au jinsi ambao hizi vitu naishi na wewe. Just think about fuck nigga, gonna run everything nigga. Mbokla.